Issa, tumekutana tena kwa ajili ya kuzungumza mchezo na sisi kwetu hatuna namna zaidi ni kuzungumza michezo. Bana, habari yako kwanza?
Salama salama, Mungu ni mwema sana.
Na msimu upande wako umemalizikaje na klabu yako ya Simba?
Msimu kama hivyo sisi tumeshika nafasi ya tatu. Kwa hiyo nafasi ambayo ndo tulistahili kuipata. Yeah.
Kwa msimu wa namna gani?
Msimu kwetu ulikuwa ni mbaya. Yaani katika misimu karibu miaka 10 iliyopita hatuna kipindi ambacho tumepata kipindi kigumu kama mwaka huu.
Kama mwaka huu.
Kushika nafasi ya tatu kwa timu kubwa kama Simba imetunyong'onyesha sana.
Hamtarajia. Pengine nataka uniambie ni kitu gani ambacho pengine ukikitazama katika msimu huu hauwezi kukisahau mpaka msimu unamalizika. Tukio gani pengine la kisoka ambalo wewe ukikaa binafsi, iwe upande wa Simba au ligi nzima?
Tukio linajulikana. Tukio kubwa ni lile la Simba kufungwa goli 5 na Yanga. Ndio tukio ambalo ndio kubwa kuliko yote. Ile ilitusababisha mpaka leo hatuko sawa.
Kweli.
Maana tumefungwa nje ndani mechi zote mbili.
Kwa kisaikolojia mpo sawa.
Mpaka leo tunaona tunavyoweseka. Sasa mpaka nafasi ya tatu ni kuweseka. Na hii imetuathiri kiasi kwamba hata ngao ya jamii tutakaoanza tunaweseka kwamba tukutane na Yanga itakuwaje. Maana tunaenda kukutana na timu ambayo ni bora zaidi mwaka huu.
Na wamezungumza kitu kizuri. Ngao ya jamii wametangaza rasmi mshindi wa kwanza watacheza dhidi ya mshindi wa tatu, lakini pia wa pili na wa nne. Mnaenda kukutana tena na Young Africans.
Ndio hiyo.
Unaona mlima kiasi gani Issa dhidi ya Young Africans?
Mlima ni mkubwa mno. Maana tunaenda kukutana na timu ambayo tayari iko katika kiwango vya juu, sisi bado tunajitafuta. Kwa hiyo ni kwamba obviously hiyo mechi itakuwa ni ngumu. Ni kuomba Mungu tu sio tukafunga magoli mengi tukazalika kama tulivyozalika goli 5.
Hivi mpaka sasa hivi mnaomba tu msifungwe mengi, manake mmeshajikatia tamaa kiasi hicho Issa?
Tumekata tamaa kwa sababu si ukiangalia timu tulionayo na wenzetu timu walionao ni vitu viwili tofauti. Wenzetu wana timu nzuri, halafu kwa kuna utulivu, kwetu utulivu hamna.
Lakini ukiangalia si ni msimu, si muda ambao tayari kila klabu itakuwa imeshasajili.
Sasa kuwapata watu ambao ni bora ambao watakuja kuivusha Simba ndio shida. Kumbuka sisi tunajenga timu, wao tayari wana timu. Sisi tunajenga timu lakini wao tayari wana timu. Hii ya kwetu kuijenga mpaka ije kusimama iwe stable labda 2025 26. Lakini kwa 2025 tutatoa upinzani tu, lakini tusikuwa timu bora kama Yanga. Maana Yanga inahitaji tu marekebisho madogo tu. Kwa sababu mpaka sasa hivi timu ya Yanga imeshajinasua.
Kwani ubora wa Young Africans uko wapi ambao unaona nyie hamna?
Ubora wa Yanga si wamecheza finali. Yanga wamecheza finali kombe la shirikisho. Ndio ukubwa huo. Ukubwa unapimwa kutokana na ulipofikia. Wamecheza robo finali klabu bingwa Afrika na Almanusura waende nusu finali. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Yanga wana timu kubwa. Hata ukiangalia walivyocheza na Mamelodi, angalia walivyocheza na National, unaamini kabisa Yanga mechi ya Mamelodi na Yanga, kila mtu alikuwa amekaa akiangalia ile mechi. Kweli aliamini kwamba Yanga imekuwa kuwa timu kubwa. Ila watu walitamani kuona Mamelodi na Simba maana na Yanga, maana Yanga mpira anaweka chini na Mamelodi anaweka chini. Kwa hiyo watu wakatamani zaidi waone hiyo mechi itakuwaje. Na matokeo yake ikaonekana Dar es Salaam wameshindwa kufungana, South Africa ni kama ulivyoona vile. Ni kwa kifupi ni kwamba Yanga mwaka huu ana timu nzuri. Kitu kizuri waga kinaonekana. Mpira uchezwi gizani, unachezwa hadharani. Kwa kila mtu anaona kabisa Yanga wana timu bora mwaka huu. Ubora Yanga Afrika sio kwa sababu mimi sio Yanga na itatokea kuwa Yanga. Lakini mimi ni mkweli. Kwenye ukweli lazima tuseme ukweli. Timu inayofanya vizuri lazima ipe heshima yake. Yanga kuchukua makombe haya ilistahili. Na kustahili kuchukua makombe haya ligi kuu na kuchukua ngao ya hisani walistahili wachukue kwa sababu walikuwa na kikosi bora mwaka huu. Mbaya zaidi sasa hivi Yanga imeimprove.
Imeimprove wapi?
Imeimprove kwenye uchezaji. Yanga sio ile ya zamani. Sasa hivi Yanga inacheza kikubwa. Mfano, Yanga hata kwenye kushambulia, Yanga anashambulia kwa awamu. Ukiona timu inashambulia kwa awamu, ujue timu kubwa hiyo. Mwangalie National. National zote wanacheza na Simba, anacheza na nani? Ball position inaweza kuongoza Simba afu mwisho siku Simba akatoka. Unaona mechi ya Azam juzi. Mechi ya Azam juzi, Azam aliachwa acheze mpira. Amecheza mpira, amecheza mpira, lakini Yanga shambulizi zake linakuwa na nguvu zaidi. Maana yake unajua kwamba hii timu ishamachua. Hiyo ndio vitu ambavyo najaribu kuwaeleza watu wajue kwamba Yanga ni timu kubwa kwa kipindi hiki. Pili, Yanga kwa kipindi hiki ndio maana Mazembe wamekuja kufuatilia. Watu hawajajua. Elimu haina mwisho. Na ukiona mtu anakuambia eti mimi ni kocha na class A, alafu sitaki kwenda zile kozi fupi fupi, maana yake huyo sio mwalimu. Maana yake elimu haina nini? Haina mwisho, kila siku inahitaji mambo mapya.
Maana lazima kujifunza.
Wale wamestuka hivi, hii timu imekuja juzi. Mbona msimu wa kwanza tu wameenda kukuja finali. Msimu wa pili baada ya miaka 25 kutoingia mabingwa klabu bingwa Afrika, wameenda moja kwa moja mpaka robo finali.
Na almanusura waende nusu finali. Kwa hiyo wale wakastuka, lazima wajifunze. Kujifunza ni kitu kizuri zaidi. Kujifunza huwezi ukafeli. Lakini mbishi ambaye hataki kujifunza hawezi kufanikiwa. Ndio maana Mazembe wao wana akili nyingi. Pamoja na kusema wao wana medali nyingi, ubingwa wa Afrika wamechukua, lakini wanamwangalia anayekuja nyuma anakuja kwa spidi. Lazima wajue kwamba huyu mtu anakuja kwa spidi ipi. Kwa hiyo kuna vitu vya kujifunza ndani ya Yanga Afrika. Yanga Afrika namba moja ina utulivu. Hakuna kitu kizuri katika maisha au katika familia, sehemu yoyote ya kazi kama utulivu. Yanga Afrika kuna utulivu, alafu Yanga Afrika wanaongea lugha moja. Sehemu itakuwa na utulivu, lazima matokeo yawe mazuri. Unakuta engineer yuko na wachezaji, anapiga nao story, akiingia kwenye vyumba kubadilisha nguo naye anakuwepo, wanacheka, wanacheza ndani, wanacheza mziki wote na wachezaji. Ile inawapa hamasa hata wachezaji, wanajua tuko pamoja na huyu mtu. Inakuwa na spirit. Spirit ya wachezaji inakuwa juu zaidi. Sasa upande wa Simba huku ndio kama unavyoona. Timu inasafiri inaenda na msemaji. Timu inasafiri, viongozi wako mbali na timu.
Shanza kumuita mwenyekiti msemaji.
Lazima unaweza kumuita mwenyekiti sababu ndio kila siku tunamuona.
Bwana.
Kila siku tunamuona Ahmed Ally ndio anakuwa na timu. Na mbaya zaidi kwamba Ahmed Ally katika kipindi ambacho amepita kigumu ni ule bwana. Amekuja kipindi ambacho Simba ina wakati mgumu sana. Hajawahi kupata furaha yule. Sidhani hajawahi kupata furaha.
Asi anazungumza lakini watu wanamsikiliza.
Hata kuzungumza, yani kuzungumza kama Ally Kamwe inakuwa ni tofauti. Mfano, ile Yanga anayofanya vizuri ndio ilikuwa ndio Ahmed. Mimi nakwambia hivi, watu wangeenjoy sana Simba. Lakini cha ajabu Yanga wana Ally Kamwe, Yanga inafanya vizuri, lakini hata kuizungumzia vizuri hawaizungumzii. Sijui sijajua shida ni nini.
Hivi kweli azungumzie vizuri
Hawazungumzii vizuri. Timu kama ile ifanya vitu kama vile, ingekutana na mtu kama Manara, ingekuwa ni hatari.
na amerudi Manara. Tayari finali.
Sijajua kama amerudi.
Kifungo kimeisha mwaka wa pili finali.
Hawajatutangazia kama kimeisha. Bado hajarudi. Yanga inayofanya vizuri vile ingekuwa ndo Manara. Hata kupeleka timu ungekuwa unaogopa, ungeogopa.
Unaogopa tena?
Masabu Yanga ina kila kitu cha kuzungumzia.
Bwana.
Mimi natamani ndio ingekuwa upande ule, ningezungumza mpaka ungepata raha. Lakini sasa utazungumziaje upande wa upinzani? Manara angekuwa ndio yuko Yanga Afrika, watu wangeenjoy sana.
Anazungumza.
Maana angezungumza kwanza na vionjo, ule bwana kwanza na vionjo, pili anajua kujipanga. Sasa kama Manara anafikia hatua anakaa tu kwenye, anaitisha press, anakaa sehemu na watu wanajaa uwanjani.
Natumia nguvu nyingi.
Kipindi hicho wakati yuko Simba. Lakini sasa hivi unaona tunatumia nguvu mpaka tuwe na Kigoma, tutembee mitaani, tuspika, si tuzunguke na watu wengine wasijae uwanjani tena. Maana yake nini? Tunapata picha kwamba timu ikiwa inafanya vizuri hata msemaji anakuwa ana enjoy. Kwa hiyo Simba kinachowasumbua mpaka sasa hivi, Ahmed amekuja kipindi kigumu mno ambacho hata yeye mwenyewe haenjoy kuwa msemaji wa Simba. Amekuja kipindi ambacho Simba inafanya vibaya. Lakini kwenye mpira kuna mambo mawili, kuna kupanda na kushuka. Kwa hiyo kipindi hiki inabidi tukubali kwamba tumeshuka, lakini tukishuka tushuke wote. Lakini sasa hivi inaonekana wanaoshuka eti ni viongozi, wanachama wanajitoa. Timu ikishinda ni ya kwao wote, timu ikifungwa wanaachiwa wana viongozi.
Akina Mangungu.
Ile mbaya na Mungu mwenyewe hapendi ile. Mnapokuwa wakati wa matatizo mnakuwa pamoja. Mbona Simba ilivyoenda robo finali watu walikuwa wanafurahi wote. Ilivyoingia makundi walikuwa wanafurahi wote.
Wakasahau kama kuna wakina Mangungu.
Lakini timu ikishaanza kufanya matokeo mabaya tu inasukumiwa wao ndo wabaya. Hasa je, ni timu gani duniani haifungwi? Ni timu gani ambayo inakuwa kwenye piki miaka yote? Hiyo Bayern yenyewe sasa hivi sio mabingwa wa Ujerumani. Maana vitu vinabadilika. Kwa hiyo